Kuzuia uharibifu wa misitu, nataka kuzuia uharibifu wa vyanzo vya maji, nataka kuzuia kila ambacho ni kibaya ambacho hakina faida yoyote katika jamii ya mwanadamu, na nataka kuamrisha mema, kutoa sera nzuri, kutoa mipango mizuri na kuweza kuelekeza njia nzuri ambayo mwanadamu laita akiifuata, akiichukulia kwa manani na akaitekeleza, basi mwanadamu yule ataishi kama umma ulio kitu kimoja, ataishi na jirani yake asiyekuwa Muislamu vizuri, ataishi na jirani yake aliyekuwa Muislamu vizuri, ataishi na familia yake, mke wake, watoto zake vizuri, ataishi na kila mwanadamu anayemzunguka na kila kiumbe ambacho kinamzunguka kwa maisha yaliyokuwa mazuri na ya salama na yenye maendeleo, na atapata maendeleo katika maisha yake ya dunia kama ambavyo atapata mafanikio yake katika maisha yake ya akhera. Lakini haya yote hayawezi kufanikiwa ni mpaka papatikane kundi ambalo litajitoa muhanga katika kukataza yale mabaya, kuleta kinga katika jamii, lakini vile vile kuweza kuamrisha mema, kuleta sera na fikra na akili ambazo zitafanya kwamba wanadamu waweze kupiga hatua moja hadi nyingine katika maisha yao ya kijamii. Kwa hiyo njia nzuri kabisa ambayo, ujumbe mzuri kabisa ambao Imam Hussein alayhi salatu wassalam anatufikishia katika siku hizi za Ashura kwamba ni lazima tuamrishe mema na tukataze maovu. Na kama tulivyosema kwamba kuamrisha mema na kukataza maovu si kwa kujiangalia wewe unafanya nini au wewe una nini, ni kwa kuangalia jamii husika ina nini, jamii inataka nini, umma unataka nini, jamii ya wanadamu inataka nini, inaelekea nini, na ni kipi ambacho kitafaa kwa ajili ya jamii, ni mchango gani wewe umetoa katika jamii. Hii ndio sera ambayo na ndio ujumbe ambao anatufikishia Saidina Hussein na wale waliokuwa naye katika viwanja vya Karbala katika siku hizi za Ashura, siku hizi za mfungo nne ambazo tunakumbuka au tuko katika kumbukumbu ya kifo cha mjukuu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo harakati ya kuamrisha mema katika taasisi zetu, katika majumba yetu, katika sehemu zozote, swala la kuamrisha mema na kukataza mabaya si swala linahusiana na sehemu bila sehemu nyingine. Ukiwa wewe ni mwanamichezo, katika kushiriki kwako michezo unavyo vitendo ambavyo unaweza kuvitenda katika michezo yako ukawa umeamrisha mema na kukataza mabaya. Ukiwa wewe ni mkulima, unayo system yako na namna yako ambayo unaweza kuitumia katika ukulima wako ukakataza mema na ukaamrisha mema na ukakataza mabaya. Kwa hiyo swala la kuamrisha mema na kukataza mabaya halihusiani kwamba na shekhe fulani au mtu fulani mwanasiasa fulani au mtu fulani mwenye hadhi fulani ya kijamii. Ni swala la mtu mmoja mmoja, ili liweze kutengeneza jamii iliyokuwa inaamrishana mema na kukatazana mabaya. Kila mmoja kwa nafasi yako. Ukiwa ni mwanahabari unayo nafasi, ukiwa ni mkulima unayo nafasi, ukiwa ni dereva unayo nafasi. Kila mmoja kwa nafasi yake na sehemu yake na namna yake na staili yake, alimradi tu asivuke miko ya kuamrisha mema na kukataza mabaya. Anayo nafasi ya kuweza kuamrisha mema na kukataza mabaya. Ndiyo maana tukaambiwa kwamba kila sehemu ni Karbala na kila siku ni Ashura. Kila utakapokuwepo wewe uelewa kwamba unao uwezo wa kuamrisha mema na kukataza mabaya. Kinachobakia ni wewe kuelewa ni namna gani utaamrisha mema katika sehemu yako na katika namna yako, na namna gani unaweza kukataza mabaya katika namna yako na katika sehemu yako. Hili ndilo ambalo linataka kutuwezesha au kutufunza au kutuletea ujumbe Saidina Hussein alayhi salatu wassalam katika siku zake za Ashura, kwamba tuwe ni wapiganaji wazuri wa kuweza kuamrisha mema na kukataza mabaya kwa lengo la jamii, kuleta uzima ndani ya jamii na harakati ndani ya jamii na kurudishia ule uzima ambao jamii lazima iwe nao ili kuweza kupiga hatua moja na kuingia hatua nyingine na kuweza kupata mafanikio hapa duniani na kesho akhera. Hiyo ni ujumbe mwingine miongoni mwa ujumbe wa Saidina Hussein alayhi salatu wassalam. Ilahu naktafi aqul wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أجري بالمعارة قصدي للمخيم الأطفال وصغاره، أرد أوصل لزينب بسرج المخضب من دم الشهادة من نبع الطهارة. شلون أوصل الخبر لأم الأحزان، ظليت أحمحم واقترب صوب الصوان. شلون أوصل الخبر لأم الأحزان، ظليت أحمحم واقترب صوب الصوان. أبحث عن.